Okay. Nataka nikufundishe mambo kadhaa ambayo yatasaidia maisha yako. How to access Abrahamic star. How to access the star. Jinsi gani ya kuipata nyota. Jinsi gani ya kuipata nyota ya Abraham. Jinsi gani ya kupakwa mafuta ya Abraham. Kwa hilo lisomo unaweza ukalifungua vile vile. Unaweza kusema hata jinsi gani ya kupata neema ya mafanikio. Yaani wewe ifungue unavyo. Bwana asifiwe. Ukiwa unafundishwa darasani, mwanafunzi ambaye yuko smart, mwalimu akiandika kichwa cha habari fulani, ana uwezo wa kukifungua, amina, akakimengenya mengenya, yaani chakula unapopewa ukimengenya, kwa sababu kwenye chakula kimoja kuna protein, kuna calcium, kuna wanga, kuna carbohydrates hizo, kuna lipids, kuna mavitu mengi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chakula unapopewa cha rohoni, ujue ukikifungua fungua, kukivunja vunja. Bwana asifiwe. Yaani ukivunje vunje upate chakula chako ambacho utakula kikakushibisha. Lakini unapovunja vunja usimpe mwenzako, unapovunja vunja jipe mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Namna gani ya kupata hii neema, hiki kibali, hii nyota? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kwanza unatakiwa ujue what is Abrahamic star. Nyota ya Abraham ni ipi? Na mafuta ya Abraham ni yapi? Nyota ya Abraham na mafuta ya Abraham ama Ibrahim ni nyota ya uzao mwingi. Mungu alimwambia hivi Ibrahim, Abraham mwanzoni akamwambia hivi, Abraham, nitakubadilisha jina lako. Hautaitwa tena Abraham, lakini utaitwa Ibrahim, kwa sababu utakuwa baba wa mataifa mengi, mtu mwenye uzao mwingi. Kwa hiyo tunaposema Abrahamic star tunamaanisha nyota ya uzao mwingi. Haleluya. Haleluya. Uzao mwingi. Sasa uzao mwingi haimaanishi tu kuzaa watoto wa tumbo. Uzao mwingi, kila siku nafundisha kuzaa sana. Bwana asifiwe. Uzao mwingi ni kufanya vitu vitokee na vionekane. Yaani hata kama ulikuwepo duniani, unapoondoka uache alama kwamba huyu jamaa alitengenezeka kitu hichi hapa. Uzao mwingi ni pamoja na kuacha legacy duniani, alama duniani. Hakuna maisha ya hasara kama kuishi maisha yako yote na ukaondoka duniani na hakuna alama ulioacha duniani. You must have a legacy. Bwana asifiwe. Mfalme yoyote atakayeacha alama duniani, amini nakwambia, hata kama akifa miaka 30 ataendelea kuongelewa tu. Mkikaa mkiongea maneno mawili matatu manne matano, lazima mumdiscuss. Mtu yoyote ambaye duniani ameacha alama, hata akifa alama haifutiki. Haleluya. Haleluya. Kuna msemo mmoja unasema, some people never die. Watu imara huwa hawafi, hawafi, hawafi. Hata wakifa, kazi zao walizozifanya duniani zinaongea kwa ajili yao. Abraham tunamzungumzia hapa, tunazungumzia miaka zaidi ya 3,000, 3000 years. Hapa tulikuwa tunazungumzia Abraham star, tunazungumzia nyota ambayo aliwahi kuwa nayo mtu zaidi ya miaka 3,000 iliyopita. Bwana tusaidie. Tunazungumzia vitu vya zaidi ya miaka 3,000 iliyopita. Lakini jamaa alifutika juu ya uso wa nchi. Lakini pamoja na kwamba alikufa kwenye uso wa nchi, lakini mpaka sasa kuna watu tunatamani kuwa kama Abraham. Na kuna watu hapa ni wajukuu zake na Abraham, sema amina. Haleluya. Mjukuu mwenzangu wa Abraham, ampe Yesu makofi. Amina. Amina. Okay, sasa Abrahamic star is a star of high production. Uzalishaji wa juu, uzaaji mkubwa, producing, kuzalisha vitu. Hiyo ndiyo nyota ya Abraham. Na hiyo ndiyo nyota ya watoto wote wa Abraham. Kuzidi sana, kuzaa sana, kuongezeka sana, kufanikiwa sana, kustawi sana. Acha nikupe hii siri. Japo nitakiwa nitoe mapema kabla hajawasha kamera, lakini hamna shida. Itabidi Mungu atupe neema siku moja. Hao wote Pishi. Tusiendelee kuwapigia kelele. Wahame. Na tuwalipe. Imani ni kuwa na hakika mambo yanayotarajiwa.
Amen.
Ni bayana mambo yasiyoonekana. Macho hayakuonesha lakini roho inakuonesha. Bwana asifiwe sana. Alafu huku tuwe na mifugo mingi ya kutosha. Haleluya.
Amen.
Shilo iwe inazalisha hata maziwa.
Amen.
Mbuzi wa kutosha, ng'ombe wa kutosha, kuku wa kutosha. Ifike mahali pasitutoshe hapa, tuame, tuhamie Ngudu. Shilloh Prayer Center Church, tuhamie Ngudu. Hapa tuache kina mzee wa kanisa na kina Alfred asitakunyang'anya.
Amen.
Wala asifiwe. Sisi tuende mbele. Tukienda huko tuzidi sana, tuongezeke sana. Mpaka serikali ije tuulize, mnatoaga wapi hela? Na haya mafanikio tuambie hivi, njoo mtukague.
CBA ingie.
Serikali tuchunguze. Imani.
Amen.
Wangapi wako na imani hapa ya kuchunguzwa na serikali? Haleluya! Ubarikiwe mpaka uchunguzwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes, serikali je tuchunguze. Unajua majaribu ya walioinuliwa hayafanani na ambao hawajainuliwa.
Kwa kweli.
Mchungaji ambaye ameinuliwa, majaribu yake ni haya hapa. Serikali inaliweka kanisa lako kwenye uchunguzi, kwa hiyo hauruhusiwi kufanya mkutano wowote.
Waweke na kufuli.
Bwana, hao ndio watakiwa majaribu ya wakubwa. Sio unakuwa unapewa majaribu ya nanili ya kukosa hela ya ada, kukosa unga. Hamna. Inatakiwa Shilo hiyo inasomesha watoto zaidi ya 1000 Tanzania. Hizo tukiwa na jaribu la kukosa ada, tuwe na jaribu labda tunataka tulipe bilioni 1 ya kusomesha watoto. Na sio tunakuwa tunajaribu la kukosa baba ada ya milioni 1. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa ni mambo ya mindset. Siku zote utajiri unaanzia wapi? Kwenye akili. Haijalishi umezeeka ama hujazeeka. Utajiri unaanzia kwenye ufahamu. Ni mkubwa ni mtoto. Utajiri unaanzia kwenye ufahamu. Bwana asifiwe. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu. Wewe si ni mtoto wa Abrahamu? Wewe si ni uzao wa Abrahamu?
Amina.
Anza kuwa na mawazo ya kitajiri tajiri. Oh, anahubiri utajiri, hahubiri dhambi. Sisi watenda dhambi. Mambo tumeshayapita. Sasa hivi tupo kwenye hatua mpya. Sema amina. Haleluya. Tangu tulipompokea Yesu alitupa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wanajua baba yetu hataki kuingia ndani saa 12 mwisho. Kwa sisi tunajua kauzinzi hapana, uongo hapana, masengenyo hapana, kila kitu cha zinaa hapana. Hapa tunajali tutafanyaje fanyaje waokoke angalau kwa mwaka watu milioni 2. Sema amina. Tutafanyaje fanyaje mpaka tunakuja kufika mwaka 2040 tumeshapanda Shilloh Prayer Center and Church 30.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa tunaona tufanyaje fanyeje, twende tutafute registration nzuri ya kanisa, tuwe na registration registered kabisa Tanzania na serikali kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani watutambue vizuri registered. Na kama kuna mtu anatenda dhambi siaache kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla hatujamtuma Mungu wetu aende ampige pigo.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua kuna mapigo. Wewe ukasema unamtumikia Mungu na utaki. Tukienda kwenye mikutano waga na kwambiaga natuma nini?
Mende.
Mende, kunguni, viroboto, utitiri. Au ndio wanajeshi wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kabla hatujatumia wachawi, ukileta mchezo tunaweza kumwambia Mungu sasa, watenda dhambi wote wa Shilo tunaanza kutuma chawa. Yaani ung'atwe na chawa hata kama hujawahi kuziona unaweza tena sikuaibisha, umuulize mtu kuna vitu vinaning'atangata hivi ni vinini? Nakwambia blaza hiyo chawa uogi. Bwana asifiwe. Uambie hamna, mbona naoga kila siku? Ni pigo. Nilienda kwa Farao akapelekewa chura. Musa alitumiaga chura. Wale wachawi wanatumia fisi. Musa alitumia chura. Mamba akienda kuchukua maji kwenye jagi anywe anaanza krrr, krrr.
Kienda swimming pool kuogelea na krrr, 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 krrr. Yesu atusaidie sana. How to access this star. Namna gani ya kupata hii nyota, hii neema. Hayo mambo ya nani tumeshapita, sawa? Hapa tupo kwenye mikakati ya muhimu, mambo ya muhimu, mambo ambayo yatatusaidia baadaye. Yaani tupo kwenye mambo ya muhimu tu. Kanisa likiwa na mabasi hata manne. Bwana asifiwe. Tukisema tunaenda crusade Dar es Salaam, tunapanda wote na kina Mama Laeli na dereva wetu anatuendesha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaenda crusade Dar es Salaam, tunatoka mama tunawapelekea da injili. Sio wadau wanatuletea sisi, ifike wakati ifike mwisho.
Amen. Amina.
Wa Maina tuwapelekee wa Dar es Salaam injili. Bwana asifiwe. Simba na Yanga hawezi akajaza stadium ile afu sisi tukashindwa kuijaza kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuanze kuzungumzia hayo mambo, sema amina. Tuanze kuzungumzia mambo, twende Dar es Salaam tujaze stadium ile kwa Mkapa, waite kwa Mkapa atoki mtu pale napo atoki mtu bila kuokoka, sema amina. Haleluya. Haleluya. Na wewe ukienda kwako sasa hivi uanze kutafakari hela kubwa kubwa, sema amina brother. Anza kutafakari pesa nyingi nyingi. Msa kanisa. Usese sasa ningepata kala 200,000 hamna, kaa hivi. Yaani siku moja ukae sana hivi. Hivi miezi 6 iliyobaki. Ili mwisho wa mwaka niwe na milioni 10 nifanyeje fanyeje? Chukua hapo. Chap chap, chukua calculator. Bwana asifiwe. Unaanzia kwenye ufahamu. Hata kama ukisha milioni 5 Bwana akakutenda, sema amina.
Amina.
Haleluya.
Twende shilingi ngapi?
Chukua milioni, chukua kwanza siku 365.
365.
Gawanya kwa 2. Tumefanya nusu mwaka. Zinakuwa siku hizo.
182.
180, fanya 183. Sasa chukua 10 million, futa hiyo. Tena, tena. Gawanya kwa siku 183.
Au 186.
186, yes. Kinakuwa 50,000.
Na tatu na mia saba ambayo ni 54,000 kwa siku.
53,700. Kwa hiyo nasema yes, 54. Kwa hiyo sasa uanze kuwaza nafanyaje fanyaje nipate 54,000 kwa siku. Alafu acha nikupe ushauri mmoja. Anza kuuza bidhaa zenye hela kubwa kubwa, sema amina. Ingia tujitusue hata kama huna gari, nenda piga picha, unaenda kule umuulize brother, una gari unauza? Akwambie yeye nauza hili hapa, unaliuza shilingi ngapi? Akwambie hili gari mimi mtu amenipa milioni 16, hamna shida. Chukua simu, hata kama huna simu yenye kamera nzuri, nenda kwa Dave, mwambie Dave, naonaga wewe huwezi kuwa IT hapo kwa una simu inakata tamaa kama ya mtume. Bwana asifiwe. Chukua simu, nenda kwa ile gari, ichukue, mwambie tajiri, milioni 15 na laki 8 tajiri. Gari haina kipengele chochote, labda vipengele uje navyo wewe tajiri. Piga mwambie ina leather seat. Fungua buti, mwambie buti unaiona. Ukiingia ndani condition ndani unaiona, fungua pale kwenye bonnet waoneshe. Haleluya. Alafu kaa pale ukafungua ukawashe gari, mwambie tajiri unasikia wa mungurumo, posti. Tafuta. Jamaa akiwa anauza milioni 15, wewe utapata milioni 15 na laki 8 tajiri. Utapata laki 8 tajiri.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa si ndio hivyo? Huwaga ni mawazo tu. Nataka utoke hapo. Utoke hapo. Kwenye biashara ndogo ndogo sasa hivi. Utoke. Uanze kuwaza kuuza vitu vikubwa vikubwa. Unajua uzuri wa kuuza vitu vikubwa vyenye fedha kubwa ni kwamba utapata hela nyingi kwa wakati mmoja. Kwenye kitu chenye faida ya 2,000, sawa, au 1,000 mpaka upate milioni 1, unatakiwa mkutana na wateja wangapi? 100. Ni changamoto kupata wateja 100, changamoto sana. Lakini ukiwa na kitu kinauzwa 100,000 ili upate milioni 1, unatakiwa ukutane na watu wangapi? 10 tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu anafanya kwa jasho na atoboi, lakini kuna mtu anafanya si kwa jasho, kwa akili. Jumapili niliwaambia hivi, ukifanya kazi work smart. Fanya kazi smart. Hardness, kuna wakati hardness, fanya kazi kwa bidii lakini smartly. Yaani usitoke jasho jingi. Bwana asifiwe. Hatupo chini ya laana. Ile laana ya kula kwa jasho futa kwa jina la Yesu. Tembea mbele utakula kistaarabu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Utoe jasho lakini usiteseke mwanangu kwa jina la Yesu. Jumapili nilikwambia hivi, kila baba anajua anampa mtoto wake nini. Yule ambaye anawaambia komaeni, wokovu ni mateso, waendelee kuteseka kwa jina la Yesu na tutamuona Bwana, tutakutana mbinguni. Wote lazima tuende mbinguni mwisho wa siku.
Amen.
Bwana asifiwe. Wale wa wokovu ni nini? Ni mateso. Lazima tuende mbinguni. Na mimi sijasema wokovu ni lele mama. Wokovu sio lele mama.
Lakini usiteseke duniani kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anza kufikiria utafanya nini, ufanyeje fanyeje nipate 55,000 kwa siku, 54,000. Au nataka milioni 5 mpaka mwisho wa mwaka. Nifanyeje fanyeje kwa siku nipate nusu ya 54,000 ni kama 28,000, 27,000, si ndio? Nifanye fanyeje nipate 27,000 kwa siku. Na unakuta kuna mtu hapa anapataga 27,000 kwa siku, lakini hajui kama kufika mwezi wa 12 hiyo 27,000 inakuwa imekuwa milioni 5. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukimkuta ndugu yako, unakutana na ndugu yako amenunua kananili ka lau namba A. Anakufanyia kiburi. Kumbe hata ungeweza kukanunua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. How to access this star now? Ni jinsi gani ya kupata hii nyota sasa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini si umenielewa hii nyota ninayomaanisha?
Amen.
Abrahamic Star. Yaani kama kwenye injili nimekuelewesha nitakiwa tufanye injili namna gani. Ni kweli kuna wachungaji wale ambao wanaamini, unajua bana lazima tuendelee kufanya nini? Kuwepo, tunamsubiri nani? Bwana. Wewe acha wenyewe waendelee kumsubiri Yesu. Mimi hamna. Mimi Yesu namsubiri, lakini mbele kwa mbele lazima kazi ipigwe na injili iendelee. Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati tunamsubiri Yesu, lazima mataifa yawe yanakuja kwa Yesu. Huwezi kumsubiri Yesu peke yako na watoto wako, hamna. Subiri Yesu na dunia nzima. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe mwamba alikuwa akitembea hivi, nyuma kuna kijiji kinafuata nyuma.
Amina.
Haleluya. Mazidisho na kuzaa sana, hiyo ndio nyota ya Abraham na lazima ifanye kazi kwetu in the mighty name of Jesus. Mazidisho na kuzaa sana, hiyo ni nyota ya Abraham na lazima ifanye kazi kwetu, whether it want, whether it don't. Hata kama haitaki tutalazimisha.
Amina.
Kuna mtu hataki kuzaa lakini unamlazimisha akuzae. Kuna baba mmoja anaitwa Pastor Dickson Kabigumira. Kuna wakati alikuwa anamuita Gwajima baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu wa kiroho, baba yangu, baba yangu wa kiroho. Gwajima siku moja akashika maiki akasema, unajua watu wengine baba wananishangaza. Mtu sijawahi kumuona, sijamzaa mimi, sijamshuhudia akaokoka. Lakini anazungumza ndio baba yake wa kiroho. Baba yangu, baba yangu. Niliposikia ile injili nikasema hii injili itakayomfikia nani? Dickson Kabigumira. Lakini jamaa kwa nini alichoka? Hamna, aliendelea kumuita baba yake mpaka baba akabidi awe baba. Akakubali. Akakubali aishe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani ubarikiwe. Yaani hata kama mambo yanaonekana kama hayawezekani, yanakataa, yanakuwa ni magumu, lakini mpaka shetani akubali yaishe, akuache uwe huru, mwana wa Abrahamu, uzae sana, ustawi sana, uongezeke sana, ufanikiwe sana. Haleluya. Uanze kuwaza vitu vipya, uanze kuwaza vitu vikubwa, anza kuwaza ofisi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa wanashindwa kupiga mswaki asubuhi. Sio kwa sababu hawapendi kupiga mswaki, ila kwa sababu akiamka hawana pa kwenda. Hapo anajikuta ameshakunywa maji. Baadaye anajikuta amekunywa chai, atapiga hata kesho. Bwana asifiwe. Inampelekea sasa anakuwa anapiga mswaki Jumapili tu, kwa sababu Jumapili ndo ana safari ya kwenda wapi? Kanisani. Anza kuwaza mawazo ya kufungua ofisi hata kama ni ndogo. Anza kuwaza mawazo ya kufungua duka hata kama ni dogo. Anza kuwaza tu hayo mawazo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anza kuwaza hayo mawazo. Waza hata kufungua naniliu baba shop. Amina.
Amen.
Sio dhambi. Funga ka baba shop kazuri. Weka vijana wawili wanyoe. Wadada wawili wao wanafanya hivi. Wana scrub.
Amen.
Wanawatumbua na churusi. Safi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Mchicha.
Pole pole, nunua sterilizer weka ndani. Nunua mashine, unapata nunua mashine tatu, weka zinakusubiri. Kwani zitaoza? Nunua viti vizuri vinavyozunguka zunguka hivi, weka. Kaa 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 kaa, nunua weka. Tafuta ofisi nenda weka, waipambe pambe, weke vizuri vizuri, weka sticker pale mbele. Tafuta tafuta, utapata kodi mbele, Bwana atakupa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yalipa kodi, weka watu wafanye kazi. Ifike hatua tukiwa tunasema mzee wa kanisa, tuna maombi ya kufunga na kuomba, lazima tuwepo hapa madhabahuni kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuna standardize kila siku. Wewe ni mtumishi, lazima uwepo. Kwa hiyo uwe unakuwepo, yani wewe usiwe unaenda ifanye hela ikufuate. Ila hela iwe inakwambia tumekuja. Wewe unakuja jioni unakwambia mzee, hodi, tumeleta bana, hesabu ya leo ilikuwa ndogo kwa kweli. Wateja walikuwa sio wengi. Kana sawa, hamna shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Siku moja nitafundisha njia za kufikia uhuru wa kifedha.
Amina.
Unajua utafikia uhuru wa kifedha kama hela itakuwa inaenda kukufanyia kazi na kuja yenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri kwa nini mimi nimeamua hii lazima niache nifanye kazi ya Mungu. Mimi siwezi kuwa nafanya kuwa mtumishi wa fedha. Hapana, nimekataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani hela haiwezi kunitumikia. Hela ni kati ya vitu vyote ambavyo Mungu amenipa utawala navyo, hela ndio kitu kidogo zaidi ya vyote. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu ametupa utawala na kuzimu, yaani kama ametupa utawala dhidi ya kuzimu, tunaweza tukashuka kuzimu kwa mamlaka, tukachukua miliki, tukamkamata shetani, tukamtandika, tukamfunga. Kama Mungu ametupa mamlaka dhidi ya virusi vya ukimwi, vikija mbele za Bwana Yesu vinasalimu amri. Yesu uliyebeba yukoje wewe rafiki yangu? Haleluya.
Amen.
Kama Mungu ametupa mamlaka dhidi ya pepo wabaya. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu ametupa mamlaka dhidi ya vizuizi vyovyote vile duniani, uchawi wowote ule unadunda. Sema unadunda.
Unadunda.
Maana ukiangalia kwenye vitu ambavyo Mungu ametuweka kwenye hivyo, utakuja kugundua kati ya vyote hela ni kitu kidogo. Ni kidogo kabisa. Bwana atuongezee imani.
Amina.
Ingekuwa ni imani kidogo kama punje ya haradali, ungewaambia huo mti ng'oka, ukatupa baharini, na ungewatii. Sasa huo mti kung'oka, Huo mti kung'oka hapo kwenye mizizi ukatoka fu. Usianze kutafsiri, unajua mti ambao Mungu alikuwa anazungumzia pale, inawezekana mti ikawa ni yale mateso, magonjwa ya malaria. Hamna. Mti. Zungumzia mti. Yesu alikutana na mtini kando ya njia, akataka tunda, alikuwa na njaa. Mti hauna tunda, akaulaani, akaondoka. Yesu anapita anakuta mti umekauka. Ambia Yesu, inawezekanaje mti unakauka na sio kiangazi? Neno tulichokiomba ni kikubwa. Kama tunaweza kuambia wewe mti usitoe tena matunda kuanzia leo, nimekukausha. Alafu ukaondoka ukuta ule mti umekauka. Kau kuni. Unaweza kugundua kama una uwezo wa kuambia mti ukauke ukawa kuni. Unaweza kugundua kwamba pesa ni kitu kidogo.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo you take whatever you want kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Unachukua unachotaka.
Amen. Amen.
How to access this star?
Amen.
Amen.
Ni jinsi gani ya kupata hii nyota? Ni jinsi gani ya kupata hii roho? Bwana asifiwe. Nakwambia majaribu ya wakubwa yafanana na wadogo. Haleluya. Niamini mimi, si unaona tuko hapa tunaomba kila siku. Tunamuita Mungu kila siku. Tunalia, tunaomboleza. Yesu tena, Yesu fanya. Kuna siku utakuja usikie wanasema hivi, ile kanisa la Mafrimason. Ile kanisa.
Amen.
Kweli utakuja usikie. Na siku ukisikia utakuja uniambie ulisema. Usije ukaogopa kuitwa Freemason. Lakini unajua wakati wote kama umeshakuwa mkubwa, hautatishwa na maneno.
Amina.
Haleluya. Unaweza ukasikia siku moja wametunga story. Wakaambia unamwonaga yule mtumishi, hivi unajua kwa nini waga anashika kitambaa? Hapo anakashika kwenye mic hivi. Yaani kile kitambaa sasa ndio kinafuta jasho za maiti. Anakipeleka mochwari. Anakuwa anafuta maiti zile, anafuta. Anazifuta zile maiti, alafu anakuja anakashika kitambaa. Akikashika hivi akasema raba daba daba da, mapepo yanaanguka. Uongo, msiende. Haleluya.
Amen.
Inaweza katungwa story ikawa kama kweli.
Kweli.
Unajua kwa nini anasema hivi? In the name of Jesus. Anapofanya hivi ule mkono ule. Anapofanya hivi. Hebu angalia kwa makini. Angalia. Kuna ishara pale ambayo anafanya, unajua kufanya hivi mkono, kwa nini afanye hivi? Watatunga. Kweli kabisa nakwambia. Siku zinakuja, usio kuogopa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na wewe atakutungia. Wewe unadhani mimi tu? Na wewe umo. Tuko wote hapa. Haleluya.
Amen.
Tena yule mzee wa kanisa wewe muone pale. Yule ndio noma, yule ni kiboko. Unasikia yule mwamba usiku huwa anapaa, ni hatari.
Au yule ndo
Bwana asifiwe.
Amen.
Msiona watu wanaenda kutoa sadaka tu pale. Kumbe maskini watu wamefundishika na wamebarikiwa. Sasa kama mtu ukibarikiwa kwa nini usitoe?
unatoa bwana.
Unatoa. Kama Mungu amekubariki.
Unatoa.
Natoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama Mungu amekubariki mama utatoa. Wewe hautoi fungu la 10 50,000 kwa sababu hujapata milioni 5. Lakini ukipata milioni 5 fungu la 10 utatoa 50,000. Kabisa.
Amina.
Amen.
Hautoi fungu la 10 milioni 10 kwa sababu hujapata milioni 100.
Amen.
Lakini ukipata Mungu, ukipata, kuna dada mmoja anaitwa Leminata Kalugumila.
Dada yake ndio nilikuwa naambia Kabigumila. Juzi ameenda kanisani na milioni 157 na laki 5. Akampa mchungaji Ibrahimu Hamasi, akamwambia mchungaji, nunua kiwanja cha kanisa usihangaike. Milioni 157 na laki 5.
Pata
Narudia, milioni 157 na laki 5. Mwingine huyo mchungaji wa Mungu amempa hiyo neema. Kila mtu na neema yake.
neema ya kupewa.
Kwa sababu jinsi alivyoanza huduma, alianzaga kwenye chumba chake anacholala, ghetto. Anatoa godoro, analiweka nje, alafu anaanza kuimba, washirika wanakuja. Kwa hiyo Mungu akimbariki, tunaamini Mungu alimbariki kwa sababu alimtumikia Mungu.
Amina.
Amen.
Siku moja alikuwa amekaa man of God Kabigumila. Mtu akaja akamwambia, mtumishi, hauna gari, twende nikutafutie gari. Akaenda kutafuta gari. Akaangalia, si uchukue hii. Akamwambia hamna, mimi nataka Range ya milioni 85. Akasema hamna shida mtumishi, chagua Range unayotaka, nyeupe au nyeusi? Akasema nipe nyeusi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najaribu kukupa shuhuda ili uelewe na uamini kwamba yuko Mungu anayeweza kutenda.
Amen.
Hayo maisha yako leo Yesu anaweza akayabadilisha kabisa na historia ikafutika.
Yes.
Waliokuchukia wakaanza kukutafuta. Hiyo ndio Abrahamic Star.
And I received that.
Waliokuchukia wanaweza kuanza kutafuta. Unajua kuna watu hawakupigii simu. Kweli wapo hawakupigii. Sio kwa sababu hawana story na wewe.
Hawana salio.
Story wanazo nyingi mno. Leo ndugu zako wanazo story kukuambia jinsi ambavyo majirani zenu pale kijijini kwenu ilivyokuwa, ambapo ng'ombe zao zilikufa, ambapo ni wachawi. Unajua siku hizi mtoto fulani alishaenda jeshi. Bwana asifiwe. Unajua zile bata waliotoka mama yako siku hizi zilishagaidiwa zote fulani. Sasa story wanazo nyingi za kukupa. Lakini unajua kwa sasa hivi inawezekana hauna cha kuwavutia kuja. Lakini kuna siku utapata hiyo neema, cha kuwavutia kitakuja.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Utashangaa familia nzima yote inamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Yote.
Amen.
Wote wanaokoka. Unajua sasa wameokokaje? Huyu ndo kabisa alikuwa mchawi. Ameokoka, ameona matendo. Mimi nasema hivi, hiki ni kizazi cha mwisho, kizazi cha ishara. Cha ishara. Kwenye kizazi hautakuja kumwambia generation Z yuko Mungu anayeweza kama hujaonesha ishara.
Kweli.
Hautamwambia. Wakati ufike Mungu akutumie mtumishi, umeenda unaenda kuzika mshirika amekufa. Unaenda kuzika alafu Mungu anakuambia airisha kuzika, fufua hapo tuondoke. Watu wanalia, baba yangu, wengine wanaigiza kujitupa kwenye shimo. Kuna ibada moja nilifanya ya mazishi. Sio nakumbuka Doto, tulikuwa tumeenda kumzika baba mmoja anaitwa Tobias. Ile ibada nilikuwa naongoza mimi ya kuzika. Na wakati niko nafanya mazishi pale, akatokea binti yake ametoka Igunga. Binti yake ametoka Igunga, itataka ajiachie mle kwenye shimo la baba yake. Kuna baba yake mkubwa akawaambia wanaomshika, akawaambia tena kwa Kikizu, kumuti kambani.
Babake mzazi.
Baba yake mzazi. Wakamwachia. Akaja baba kwenye kaburi akashikashika hivi. Akamaliza. Haleluya. Hey, ufike ujae nguvu. Ufike kwenye incident hiyo unaenda kuzika. Unaenda kuzika unaambia we, amka bana, tumeahirisha. Hatuziki tena. Tuna mambo mengi sana ya kufanya, amka. Haleluya. Mama ananikumbusha hapa, kuna wakati nyuma nilikuwa nasoma, mama mmoja akaleta jirani yetu sana mapepo. Tuanze kumwambia, mimi nikamwambia we, toka bana, nataka nikasome. Bwana asifiwe. Sasa unataka kesho na mtihani. Bwana asifiwe. Mwambie toka bana, nataka nikasome haraka haraka, atoke. Mambo mengine endelee, sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mambo ya kwenye ufalme wa Mungu haya, uzuri wake na raha yake ni kwamba hivi, unachukua unachotaka. Ndio maana Mungu anasema hivi, ameweka uzima na ameweka mauti. Bwana alitoa uzima bure, kila atakaye anapata bure. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaokolewa kwa neema, si kwa vigezo, si kwa kustahili, si kwa sababu tunapiga sisi ni watu fulani hivi, ila kwa neema. Maana neema ije, kwa utumie hiyo neema. Unapata neema unashindwa kuitumia. Baba kipindi bado kijana kijana, wakati tulikuwa dogo dogo, alikuwa na nguvu ya kula. Alikuwa anasema, mwanangu, ukipata neema kwenye sherehe, tumia hiyo neema, pakua. Pakua hizo kuku, chukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umepata neema, buffet amekwambia ni self service. Sasa wewe unapakua unawaza wa nyuma yako. Waza yako kwanza.
Amen.
Angalia mnofu mkubwa mkubwa, weka. Hivyo ndo mambo ya kiroho yalivyo.
Ndio maana tunatofautiana rohoni. Ndio maana tunatofautiana rohoni, tunatofautiana kubarikiwa, tunatofautiana kubarikiwa, tunatofautiana kupokea, tunatofautiana kuinuliwa, kwa sababu kila mtu anapokea anapotaka na mpaka anapojua. Mimi nataka ujue mengi ili upate mengi kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamizwa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa. Yaani kuna kitu kinakuja kinawaangamiza. Umaskini unakuja unawaangamiza. Ndoa mbaya inakuja inawaangamiza. Ufukara unakuja unawaangamiza. Shida zinakuja zinawaangamiza. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini kwa jina la Yesu natamka upate maarifa sahihi, ukayatumie kwa usahihi, Mungu akuinue.
Amen.
Haleluya. Unajua siku Mungu akubariki utagundua sasa hivi wewe ni mzee. Wewe unajiona ulivyo msoft. Baraka ya Mungu ikija leo, alafu ufananishe picha zako za leo na za wakati ulikuwa umeshabarikiwa na Mungu, unaona nilikuwa mbaya, nilikuwa mzee hivi zamani. Haleluya.
Amina.
Kuna watu ni wazee wana umri mkubwa, lakini ukimwangalia very strong. Strong.
Yeah.
Kuna baba mmoja yule Askofu Riguza yule. Ana wapangaji zaidi ya ngapi wale? 200 au 300 wanafika.
Karibu 300.
Alafu pale kodi sio kulipa sio miezi 6, hamna. Wewe mwezi mmoja leta.
Kila siku anapokea kodi.
Kwa hiyo kila siku akiwa amekaa pale wanaleta kwa sababu ni wengi, kila mtu ana mkataba wake. Kwa hiyo kila siku kuna mtu mkataba umeisha. Na asahau ana kitabu. Ana funguo ziko hivi, ukizingua tena kufungia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaenda tu mchungaji, sasa leo nimeleta. Wewe unalipaje sasa wewe unapotaka? Ambaye tu leo nilipe miezi miwili, maana mwezi mmoja unaisha haraka. Haya. Anaweka hapo, anaandika. Akiwa amekaa, ukienda naye kuongea naye, wanakatisha story wateja wake. Kidogo tu amekuja. Kidogo tu amekuja. Yule mzee azeeki. Azeeki kabisa. Jasho linakuwa linatoka, unajua kuna jasho lile la utoshelevu. Hapo kuna jasho la njaa. Kuna jasho fulani kinatoka akiwa amekaa pale, amekaa hivi. Yeye unaona mzee safi kabisa. Haleluya. Azeeki, angekwambia yuko more than 70 years. Zaidi ya miaka 70, lakini ukimwangalia very young. Lakini kuna mtu ukimuona leo amechoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema Mungu akupe neema.
Amen.
Haya, wacha sasa nifundishe hii How to Access Abrahamic Star haraka twende nyumbani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Kwanza nikuoneshe inakuwaje hii nyota. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12. Mwanzo 26 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, nisome. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kila kimoja. Yaani kila alipokuwa anaweka mbegu hivi. Unaelewa hapo? Alipokuwa anaweka mbegu, akiweka mbegu twi inatoa vipimo 100. Unaweza ukaimagine. Sio taratibu wa mbegu kutoa vipimo 100. Abrahamic Star. Ikawa inatoa vipimo 100 kila kimoja. Bwana akambariki. Mstari wa 13. Na huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Hakuishia tu kuwa mkuu, akawa mkuu, alafu baadaye akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Haleluya. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Filisti wakamhusudu, na vile visima vyote alivyochimba watumwa walivyochimba watumwa baba yake siku za Ibrahimu babaye. Wafilisti walikuwa wamefunika wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, sikiliza sasa, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, wewe una nguvu sana kuliko sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abimeleki anafuata Isaka anamwambia, wewe Isaka toka, unabarikiwa kuliko sisi. Kuna wakati mnaweza mkawa ni wachungaji, lakini wachungaji wengine wakwambia utoke kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi, hatukutaki tena. Bwana asifiwe. Amina, hatukutaki, unafanikiwa sana, unainuliwa sana, hatukutaki, toka. Toka kwetu, sasa una nguvu kuliko sisi. Abimeleki anamwambia Isaka.
Ubarikiwe kwenye hicho kiwango. Hiyo ndio Abrahamic Star.
Amen. Amen.
Anabarikiwa mpaka wanamwambia toka kijijini kwetu, toka Maina, hatukutaki, una nguvu kuliko sisi. Isaka alikuwa na neema. Kila anapochimba shimo, akisema anachimba kwa kisima. Wakati huo kulikuwa hamna vipimo. Bwana asifiwe. Wakati huo kulikuwa hamna vipimo kama vya sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa anachimba visima, ilikuwa ni kitendo cha miujiza. Mtu anachimba visima anakuwa na visima 12. Was a miraculous thing. Ilikuwa ni kitendo cha kimiujiza. Sasa tunaona watu wanachimba visima kwa vipimo, anakuja mtaalamu anasema hapa kuna maji, chimbeni hapa. Wakati huo hamna mtaalamu wa kupima nini?
Maji.
Maji. Lakini alikuwa anasema hapa tutapata maji, chimba. Wakichimba maji. Anasema hapa tutapata maji, chimba. Wakichimba maji. Kwa hiyo pia ilikuwa ni baraka. Ulikuwa huwezi kuwa tajiri kama huna kisima. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Chimba hapa utapata maji. Lakini kuna mwingine hata achimbeje nyumbani kwake, achimbe na achimbe hapati kisima. Lakini kwa sababu ya nyota ya Abrahamu. Unajua nini inatembeaje? Inatembea kwa baba yake. Imetoka kwa baba yake Abrahamu inaenda mpaka kwa Isaka mtoto. Sasa nisikilize nikwambie. Baba wa kiroho. Bwana asifiwe. Mimi kuna watu nimewazaa rohoni. Wasije wakaniita baba kama wanajua kabisa hawataki kurithi nilicho nacho. Haleluya.
Amen.
Mtu asikuite baba kama unajua hutaki kurithi. Anaweza akawa ni mchungaji wako lakini asiye baba yako wa kiroho. Kabisa. Anaweza akawa ni mtumishi wako wa Mungu lakini akawa sio nani? Sio baba yako wa kiroho. Uwe na uhakika alichonacho unataka ukibebe. Kwa sababu hii ni lineage. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Hivyo ni vinasaba vya rohoni. Uwe na uhakika mchungaji wako akiwa na roho ya talaka, uwe na uhakika baba yako kama alivyo na roho ya talaka, na wewe utakuwa na roho ya talaka. Ilivyo mtafuna, kuna wakati itafika itafanya nini? Itakutafuna. Kwa hiyo alikuwa anasema unapenda nise? Penda nise?
Sema.
Yo. Jamani alikuwa akisema yo, mapepo yanatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini? Yo. Viwete wanatembea. Amini atakayekuwa mtoto wake naye. Akiamua kabisa kuwa nani? Mtoto. Atafanya kama baba alivyofanya nini? Alivyofanya. Lakini pia naye ajue hiyo nguvu atakiwa aipate kama baba yake alivyofanya nini? Alivyoipata. Moses Kroll alikuwa akikaa kupiga magoti hivi pap. Saa 3 usiku anakuja kusema amina saa 11 asubuhi. Mke wake anamwambia baba njoo ulale kidogo. Sio kasinzie baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu ya nyumba yake kuna ufa palipasuka. Alipokuwa naomba nguvu ikashuka. Ikapasua ukuta. Haleluya.
Amen.
Men of the spirit, watu wa rohoni, watu wa rohoni. Wakichagua baba, usichague chague baba. Usichague chague madhabahu. Madhabahu hazifanani na hazilingani na hazitoshani nguvu.
Amen.
Trust me. Kabisa, yani hiyo ni kweli, piga ua garagaza. Sio kwamba madhabahu hii Mungu hajamuita huyu mchungaji. Ah, huyu mchungaji ameitwa na Mungu. Kabisa ameitwa. Amepata kabisa wito, amesikia sauti. Haleluya. Lakini sasa amechukuaje? Amepakuaje kwenye buffet? Ameenda kutekaje? Mungu alipompa mamlaka ya kuteka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo tu ndo kuna tofauti. Hapo tu. Hata ulokoleni huko. Hapo ndo kuna tofauti. Hata kupona, deliverance. Hata kwenye deliverance ukiwa unaombea, wanafunguliwa wenye utayari wa kufunguliwa. Ambaye ana utayari, fanya hivyo kama vile. Haleluya.
Amen.
Ambaye ana utayari hata ufanyeje.
Kweli.
Ambaye ana utayari mpaka utumie mamlaka. Uje sasa useme kwa mamlaka niliyofanya nini? Maana yake kwamba unataka utaki, una utayari au una utayari. Funguka.
Amina.
Lakini bila kutumia mamlaka uliopewa afunguki. Lakini naamini kuna mwingine anasikia tu neno la Mungu hivi anafunguka.
Nafunguka. Amina.
Anasikia tu neno hivi anapata ushauri. Yaani hataki tena kwenda kutafuta ushauri mwingine.
Ashakuwa na ushauri kanisani madhabahuni. Haleluya. Na kuna mwingine anasikiliza neno lote mpaka linaisha, hajapata ushauri, hajapata kufunguliwa, lakini kwa sababu gani? Amekuja na moyo amekuja tu. Lakini kuna mwingine amekuja moyoni mwake anataka Mungu amshauri. Ukija hivyo Mungu anakupa ushauri. Ukija hivyo Mungu anakupa neema.
Amina.
Ukija hivyo Mungu anakufungua kwa sababu ya utayari.
Amen.
Mzidi sana kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa sikiliza. Huyo ni nani?
Isaka.
Huyo ni Isaka. Amezidi sana. Haleluya.
Amina.
Sikiliza nyota ilivyoanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Nitasoma. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitakufanyia agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Hilo ndio agano. Mimi nimefanya agano langu mimi nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Unasikia? Narudia. Agano langu nitalifanya kuwa imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako na baada yako. Nami nitakupa wewe uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele. Mimi nimekuwa Mungu wao.
Wow.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia agano? Mungu hajamwambia Abrahamu nakupa kiwanja 6 kwa miguu 50 kwa 60. Hajamwambia nakupa 20 kwa 25. Mungu amwambia hivi, nakupa nchi hii yote imiliki. Haleluya.
Amen.
Mama yangu anakumbuka wakati ule nilikuwa naomba baba nipe Tanzania. Alinifuata kile chumba nilikuwa anauliza, unaogopa mwa chumbani wewe unalala ndani? Mwambia hamna, anamwambia Mungu nipe Tanzania. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu nilikuwa nikianza kuomba saa 3 usiku mpaka asubuhi. Nipe Tanzania. Nimekupa nchi hii yote ili umiliki. Kwa hiyo unatakiwa uanze kuwa na mawazo ya kufanya mambo kitaifa na kimataifa. Nimekupa nchi hii yote ili umiliki. Tafuta wateja kitaifa na kimataifa. Kwa sababu umepewa nchi yote ili umiliki. Hata kama unauza mitumba, uza mpaka kimataifa. Jua nauzaje, nafanyaje ili unipenye, nipenye, nipenye. Tafuta wateja popote. Fanya njia, kesho unapata wateja. Wateja ni haki waliookoka. Au ni haki yako. Naamini hao ni haki yako.
Amen.
Hao ni haki yako. Mungu amekupa ili umiliki nchi hii yote. Ukiwa na duka hapa, Mungu amekupa ili umiliki nchi hii yote. Kwa hiyo hakuna anayeruhusiwa kupita duka lako akienda kununua duka la jirani na umepewa kumiliki nchi yote. Mwenye miliki unamwambia pa kununua? Mwenye miliki wewe ndio wewe ukifungua duka ndio unaamuru. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama ni la hivi. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani ukifungua duka wewe ndio unaamuru. Naamuru kwamba watu wote wanakuja kununua kwangu. Basi katika jina la Yesu unaigonga mihuri. Paulo anasema mwili wangu una chapa. Unapata unavyotaka. Paulo anasema mwili wangu una chapa zake Kristo. Yaani kwenye mwili wa Paulo kuna chapa za Yesu, chapa za Yesu, chapa za Yesu. Unajua ilitokea nini? Wakati akichukua kitambaa akajifuta jasho, akikiweka watu wanachukua, wanapeleka kwa mtu mwenye kansa, wanamwekea anapona. Wanapelekea mwenye kifafa anapona. Wanapelekea mwenye degedege anapona. Kwa sababu gani? Kile kitambaa kimefuta kwenye mwili wenye chapa za Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sijasema ununue vitambaa.
Nimekwambia Paulo alikuwa akitoka jasho akajifuta uso, akiweka kile kitambaa pale, watoto wake wa kiroho wakija wanachukua kile kitambaa, wanasema hiki kitambaa kilikuwa cha baba. Wanaenda mtaani, nani anaumwa? Wewe ndio unaumwa? Aha, hichi hapa kitambaa, jifute. Anajifuta ile jamaa anapona, wanachukua kitambaa cha baba yao. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapojifahamu. Unaona? Yesu akamsaidia Petro kujijua, akamwambia wewe ni mwamba, na juu ya mwamba wewe nitalijenga kanisa. Kwa hiyo ina maana Petro alikuwa akitembea yeye ni mwamba, alafu juu yake kuna kanisa. Kwa hiyo kila anayekutana na kanisa la Mungu lazima apone. Unajua
Amina.
Amen.
kilitokea nini? Akipita hivi Petro, kivuli chake kikimgusa tu mtu, kivuli tu, kivuli tu, mtu anapona pale pale. Haleluya.
Amen.
Mtu anapona na kivuli tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Abrahamu aliambiwa haya maneno. Naona muda unaniacha. Abrahamu aliambiwa maneno. Ngoja nifunike kabisa. Malizie. Baada ya Abrahamu kuambiwa ili agano, Abrahamu alikuja na swali kwa Mungu. Mungu sasa ameshamwambia nitakupa nchi, nitakulisisha.
Mm.
Hii Kanani yote itakuwa miliki yako. Sasa chukulia Mungu anamwambia hivi, hii Tanzania yote itakuwa miliki yako. Pale ulipofungua ofisi yako, Mungu anakuambia hivi, kwa mfano umefungua ofisi national. Mungu anakuambia hivi, hii national yote itakuwa miliki yako. Unajua na watu wengine waliofuata walikuwa wanataka watembee kwenye ule upako. Akina Yoshua wakatamani. Mungu akamwambia hivi, popote utakapokanyaga mguu wako, mimi nimekupa. Akikanyaga Shanga Marogesha, amepewa. Akanyaga Sanga Itinje, akanyaga Meatu, akanyaga Mwanza, akanyaga Manuzi, akanyaga Mara, akanyaga Kigoma, amepewa. Hiyo ndio neema tulionayo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio neema tulionayo na nataka uwe na uhakika. Kwa nini usiwe na uhakika?
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Na nataka uwe na uhakika kabisa, 100% uwe na uhakika, kwa sababu hiyo ndio neema tulionayo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Abrahamu alivyoambiwa yote hayo akakaa kama mtu mzima. Unajua mama Mungu alikuwa anamwambia akiwa na miaka 99. Kuishi kwingi.
Kuona mengi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana alishakaa na watu wengi sana wakamwambia bla bla. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia mambo mengi, unajua ukifanya hivi utafanikiwa. Au kwenye maisha njia za mafanikio namna ziko nyingi. Wewe ukamwambia unajua ukipita hapa, ukapita hapa, ukapita hapa unafanikiwa. Sasa mtu ambaye ameishi miaka mingi alishapita vitu vingi. Ameshaishi miaka 99 duniani. Hana cha kudanganywa. Ana miaka 99 muda huo Mungu anamtokea. Alafu unasema umechelewa, hujachelewa. Hapo ulipo ndio muda wa kuanza sasa hivi.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu yote yule ambaye kwa sasa yupo kuanzia miaka 20 naongeza muda. Sasa sisi tuna neema ya kuishi miaka mingi, sema amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Una miaka kuanzia 20 mpaka 45. Watu wa duniani wanasema 20 mpaka 30. Sisi tunaongeza hata mwenye 45 mpaka kuendelea huko. Sema amina. Unajua kwa nini? Sasa sisi tumeweka agano. Mimi niliweka agano na Mungu la kuishi. Agano la kuishi. Hakuna kufa mapema.
Amen.
Unakufa mapema kwa mfano. Unaona vitukuu. Najua mpaka anakuja kufa. Wale akina Ian niwaona wanafungua crusade.
Amen.
Wanahubiri injili. Hapo sasa, hapo sawa. Ian ni mtoto mkubwa mno. Watoto.
Watoto wa Ian.
Watoto ni wakubwa, vitukuu. Kwa hiyo nazungumzia wajukuu. Haleluya. You assess whatever you want. Unachukua unachotaka. Anayetaka kufa mapema yafe. Tangulie kwa amani.
Amen.
Tutamkuta kwa Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini hamna? Siogope kufa. Lakini hamna, kwani ufe? Watu waanze kulia. Unatakiwa ukifa watu wasilie. Waseme da. Nenda mwamba. Kupiga kazi na ameishi mno, acha apumzike. Abrahamu anaanza kupewa ratiba za kubarikiwa na miaka 90. Sasa unataka kufa kwa nini wewe? Haleluya.
Amen.
Mtu ndio kwanza na miaka 60. Katafuta mwanasheria, sasa naandika usia wangu.
Uzuri mimi wanangu utakao hawana namna hata. Maana sitaandika tawosia. Inajulikana vyote ni vya Shilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu ana miaka 60 kashakaa. Yeye anaita mauti. Kufa njoo nife. Kifo njoo nife. Kifo njoo nife. Mwanasheria njoo. Sasa lile shamba la naona ukiwa unashuka Maina, ukifika pale lile shamba, nampa Joanita. Haya. Mzee amesema shamba fulani atampa Joanita. Kwa sasa lina eka ngapi, lina miti kadhaa, lina nyumba ndogo, ina sawa. Alafu wale ng'ombe wangu wote nitampa Francis, andika. Ana miaka 60 tu. Wenzako walianza kutamkiwa baraka, ni kweli. Mpaka miaka mingapi? Mwisho 70, 80. Lakini you can access the grace from God. Kuna neema unaweza ukaichukua ukaivuta.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haya, na miaka 99 ndio Mungu anaweza kumwambia ratiba za kufanya nini? Za kubarikiwa. Kama mtu mzima akamuuliza Mungu swali la nini? La kiutu uzima, kwamba hivi, kwa sababu anajua hakuna cha bure. Sawa, umesema utanipa hicho kiwanja, nifanyeje ili nipate hicho kiwanja? Ni sawa Mungu umesema utanibariki, nifanye nini ili nijue kwamba utanibariki? Mungu alimwambia, mimi ni Mungu niliye kutoka katika Uru la Wakaldayo, nikupe nchi hii yote ili urithi. Abrahamu akamuuliza Mungu, nifanye nini ili nijue kwamba utanibariki? Unajua Mungu alimjibuje? Mungu akamwambia hivi, unitolee ndama wa miaka 3, unitolee kondoo mume wa miaka 3, unitolee mbuzi wa miaka 3, unitolee hua, unitolee njiwa. Akamtajia vitu vingapi?
Tano.
Vitano: ndama, kondoo, mbuzi, hua na njiwa. Hua na njiwa ni kama wote wanafanana, lakini wote ni ndege. Bwana asifiwe.
Amen.
Abrahamu akafanya nini? Akaenda akamtolea wote, Mungu akampa. Ile ni sacrifice, ni dhabihu. Tano, vitu vitano kiroho. Namba 5 ni namba ya neema. Ndio maana tulipoingia mwezi wa 5 akasema hivi, tunaingia kwenye mwezi wa nini?
Neema.
Wa neema. Na kwa namba ya neema. Kwa hiyo maana yake akaomba neema ya nani? Ya Mungu. Unaona alivyoenda kijanja? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hajapata ile, hata kama Mungu akimpa nchi kumiliki, hatapata bure. Mtume Paulo anasema hivi, niko hivi nilivyo kwa neema ya Mungu, lakini hivi nilivyo, hii neema sijaipata bure. Nalizidi sana kufanya kazi kuliko hao wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Paulo akamuuliza Yesu, kwa ni kweli inaposema Mungu akubariki ulete gari, ukiwa unaenda hivi unawapa vitu watoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo vitu hautaipata bure, utaipata kwa neema, lakini lazima uzidi sana kufanya kazi kuliko hao wote.
Amen.
Kwenye namna yako ya kufanya kazi lazima uhakikishe unazidi wote. Unapotafuta wateja hakikisha unazidi wote. Una duka, wote waliopo wanaouza maduka hilo eneo, hakikisha wewe unachekia wateja kuliko wote. Uwe na kitu extra mile. Yaani kila kitu unachokifanya, go to an extra mile.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mwanafunzi, wenzako wanasoma mpaka saa 4, prep imeisha, unaenda kupumzika. Have an extra mile, ongeza hata saa moja. Kwa mimi nitakuwa naenda mpaka saa 5 au saa 6. Kwa sababu utakapokuwa unaongeza extra mile, maana yake unazidi kuongeza misuli yako na namna ya kupata. Wenzako maduka yote yanafungwa saa 4, lako funga saa 5, an extra mile. Paulo hii siri ilimsaidia. Akasema niko hivi nilivyo kwa neema ya Mungu, lakini hii neema sijaipata bure. Nalizidi sana kufanya kazi kuliko hao wote. Kwa hiyo ukizungumzia mitume, Mtume Paulo alizidi sana kufanya kazi kuliko mitume wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tukizungumzia watu wa biashara, huo umefanya kazi kuliko wao wote. Tukizungumzia photographers, huo umefanya kazi kuliko photographers wote. Tukizungumzia musicians, ufanya kazi kuliko musicians wote. Tukizungumzia watu wa biashara gani, wafugaji, ufuge kuliko wafugaji wote. Hapa ni Samuel kila siku.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa njia hiyo you will access this star. Kwa njia hiyo utaipata hii nyota na hii neema na hii nguvu ya Abrahamu kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nikisema mimi nimeamua kuwa na maisha ya maombi, maisha ya kufunga, lazima nifunge kuliko nyie wote. Haleluya.
Nikisema nimeamua kuwa mtumishi lazima ni kuliko nyinyi wote. Juzi nilikuwa na wazo nasema kama wakati ninasoma nilikuwa na muda wa kukaa kusoma. Maana kwa sababu nitakiwa niwe na muda wa kukaa kusoma neno na kutafakari. Kama ratiba ya kama wewe una mtihani. Soma juu kama yako. Abraham, Mungu akamwambia nitakupa, nitakurithisha, nitakumilikisha. Akamuuliza Mungu, nipateje kujua kwamba nitarithi? Mungu akamwambia Abraham, nitolee. Amini nakwambia, hii sio injili ya bla bla ya kutaka utoe sadaka. Hii sio injili ya kutaka utoe sadaka. Kwa sababu you will never assist the altar. Hautawahi kuisaidia madhabahu. And you will never help the altar. Hautawahi kuisaidia madhabahu. Madhabahu ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Hata kama tukiacha tukaondoka wote, itaendelea kuwepo na mchungaji aliyeijenga. Na Mungu ataendelea, kwa sababu Mungu duniani anataka nini? Anataka aabudiwe na atukuzwe. Kwa hiyo hata watu wawili wanaweza kufanya nini? Wakumwabudu na wakamtukuza. Haleluya. Hata kama mko mmoja unaweza kumwabudu na ukamtukuza. Asubuhi nilikuwa na mke wangu tunaendesha, tunatoka mjini. Tunaendesha pikipiki tukaanza kuabudu kwenye pikipiki. Tuko kwenye pikipiki tunaabudu, tukaanza na kunena kwa lugha. Rabada handa brakatosa. Roho kashuka kabisa, nikasikia nguvu zinaingia mwilini. Natembea pikipiki ya shamba tutaenda shehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hautaisaidia. Hatusemi umtolee Mungu ili usaidie madhabahu. Hamna. Sasa madhabahu haisaidiwi na sadaka. Lakini tunatafuta roho. Hiyo nyota ya Abrahamu. We want to assist. Sasa kama Abrahamu alivyo, njia aliyopitia Abrahamu kupata hiyo neema ni njia gani? Uwezo aliopata Abrahamu kupata hiyo nyota ni uwezo gani? Alifanya nini akapata? Alipita wapi akapata? Alipita pitaje akafika? Hata kama ni mzee amefanya fanyaje akafika? Usikate tamaa, unajua mimi umri wangu umeenda. Haijalishi umri umeenda, haijalishi umri ni mdogo. Kuna wanawake wengine wanasema, unajua kunishakutana na binti mmoja anasema, unajua hapa nilipofika nina miaka 38, sasa nitaolewa lini? Mpaka sasa sijapata wa kunioa. Haijalishi, nikamwambia hivi, haijalishi. Anaweza kaja sasa hivi hapa baba mmoja wa miaka 52 au 39 kama yako, aliyekuwa anasubiri neema kama wewe. Nakwambia mke wangu sio na wasiwasi, ndio tutafungia Paris, London, France. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anakuwahi, Mungu anakuchelewa. Hata kama usijione mdogo pia, wewe unaona huo umri sio mdogo, hapo ndio wakati wa kuanza kujiestablish.
Amina.
Hapo ndio wakati wa kuanza kujitengenezea future. Hapo ndio wakati wa kuanza kujitengenezea career. Hapo ndio wakati wa kuanza kujitengenezea jina. Wakati huo huo, miaka hiyo hiyo 20, 10 na 30, huo ndio wakati wa kuanza kujiestablish kwa jina la Yesu. Anza kutafutia watoto wako, anza kutafutia uzao wako. Anza kutafutia ndugu zako, anza kutafutia familia yako. Badilisha jina la familia. Hii nyota ya Abrahamu ikusaidie. Badilisha status ya familia yenu.
Amina.
Status ya umaskini ifute.
Amen.
Sio mpaka wao watu 10,000, baba azae watoto 12 ili wabadilishe status ya familia. Mungu anaweza kutumia wewe huyu mmoja ukabadilisha status yote ya familia. Huyu mmoja akakutumia wewe tukabadilisha status ya familia.
Amen.
It's a matter of assessment. Ni namna tu ya kupata walivyopata wengine. Walipataje akina Abraham? Abraham sacrificed. Abraham alitoa dhabihu. Hallelujah. Sikufundisha kumtolea Mungu kwa sababu nina njaa sina njaa ya kula sadaka. Kweli kabisa. Nakwambia kila siku. Kama nimekwambia hata suruali ninalonunua, nimesema nitaliandika Shilloh Prayer Center Church. Mimi nataka nini duniani? Sitaki kitu duniani. I don't want anything. Nataka kila nitakachopata chote nimpe Yesu. Hata sadaka unayopata unayotoa yote anapewa Yesu. Hainywi hata juice. Hainywi hata juice. Mzee kanisa ni shahidi. Hainywi hata juice. Yote anapewa Yesu. Nachokitaka kwako. Nataka uasese hizi baraka. Usije ukaishi maisha ya kawaida, ukatae ukawaida. Kataa ukawaida. Ifike hatua tuchoke kuwa watu wa kawaida.
Amen.
Tuchoke kuwa watu normal.
Amen.
Tuchoke kuwa kanisa la kawaida.
Amen.
Uchoke kuwa mwanamke wa kawaida. Uchoke kuwa mtoto wa kawaida nyumbani kwenu.
Amen.
Uchoke kuwa kijana wa kawaida.
Amen.
Uchoke kuwa baba wa kawaida.
Amen.
Wakiona sema kuna vijana lakini yule naye ni kijana. Yule jamaa yule ana akili sana.
Amina.
Weka mikono yako juu. Wakati unaweka mikono yako juu, unaweza pia unaandaa sadaka yako. Huo huo. Heshima na utukufu Ni vyako Yesu. Heshima na utukufu ni vyako. Mwanadamu Mungu sadaka. Heshima na utukufu ni vyako Yesu. Heshima na utukufu ni vyako. Heshima, heshima, heshima na utukufu ni vyako Yesu. Heshima na utukufu ni vyako. Heshima, heshima, heshima na utukufu ni vyako Yesu. Heshima na utukufu ni vyako. Oh, heshima, heshima na utukufu ni vyako Yesu. Heshima na utukufu ni vyako. Maisha yangu, oh, maisha yangu, oh, maisha yangu yakutukuze wewe. Maisha yangu, maisha yangu, oh, maisha yangu, oh, maisha yangu yakutukuze wewe. Maisha yangu, maisha yangu, oh, maisha yangu, oh, maisha yangu yakutukuze wewe. Maisha yangu we, maisha yangu, ayaya, oh, maisha yangu, oh, maisha yangu yakutukuze wewe. Oh, masomo yangu we, masomo yangu, oh, masomo yangu, oh, masomo yangu yakutukuze wewe. Oh, biashara yangu we, biashara yangu, oh, biashara yangu, oh, biashara yangu ikutukuze wewe. Uzuri wangu, uzuri wangu, oh, uzuri wangu, oh, uzuri wangu ukutukuze wewe. Uhai wangu, uhai wangu, oh, uhai wangu, oh, uhai wangu ukutukuze wewe. Huduma yangu, oh, huduma yangu, oh, huduma yangu, huduma yangu, sasa tukuze. Watakapofanikiwa biashara zao zikutukuze, watakapoinuliwa kampuni zao zikutukuze. Kampuni yangu, kampuni yangu, oh, kampuni yangu, oh, kampuni yangu. Weka mikono yako juu ukiambatanisha na sadaka yako. Kadosa. Tunapotoa sadaka hatutoi mchango. Weka kama la kumi pia, kamata juu kwa mikono yako, kwa mikono yako.
Tunapomtolea Mungu hatutoi mchango. Tunapomtolea Mungu hatumsaidii Mungu. Tunapomtolea Mungu hatutafuti kuonwa na mchungaji, hatutafuti kuona na mzee wa kanisa, hatutafuti kuona na mtume, hatutafuti mtu yeyote atuone. Tunatafuta Mungu aliyezificha siri hizi kwenye neno lake, aliyeziweka siri za mafanikio kwenye neno lake, aliyeziweka siri za uponyaji kwenye neno lake, aliyeziweka siri za kuinuliwa kwenye neno lake. Huyo Mungu atutokee. Huyo Mungu atutokee kwa sababu huyo Mungu atutokee kwa matoleo yetu. Huyo Mungu atutolee kwa sacrifice zetu. Huyo Mungu atutokee kwa sadaka zetu. Wengine wamekuja na dhabihu za kuvunja madhabahu. Huyo Mungu atakutokea Gideoni na wewe akutokee.
Madhabahu
Wengine wamekuja na dhabihu kwa ajili ya watoto wao. Huyo Mungu aliyewatokea watoto wa Ayubu na wewe akutokee. Huyo Mungu aliyemfanya Ayubu akapata watoto wazuri kuliko wale waliokuwa nao kwanza, na wewe huyo Mungu akutokee. Wengine wana sadaka zao ni kwa ajili ya biashara zao. Huyo Mungu aliyesema kwenye kitabu cha Mathayo, fanyeni biashara hata nitakapokuja, huyo Mungu akutokee. In the name of Jesus. Watakapozaa sana, watakapostawi sana, watakapofanikiwa sana, watakapokuwa sana, watakapoongezeka sana, watu wakiulizana waambiane, huyu ni mtu anayemtegemea Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Mletee Mungu sadaka yako. Ya kutukuze wewe maisha yangu we,